Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, anatulinda na anatutunza. Kwa hiyo fungua moyo wako ili Bwana akatuhudumie, Bwana akaseme nasi. Maana kila siku Mungu anakuwa na neno jema la kusema nasi. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu uliye mwema, Baba yetu uliye mtakatifu sana, asante kwa ajili ya usiku huu na asante kwa ajili ya wapendwa wangu hawa wanaonitazama na kunisikiliza. Asante kwa neno lako la uzima ambalo Bwana waenda kusema nasi. Naomba Roho wako Mtakatifu atutembelee, aongee na kila mmoja wetu kadri inavyokupendeza, katika jina la Yesu. Amen. Usiku wa leo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka, Injili ya Luka, ule mlango wa 19 na mstari wa 41 hadi wa 44. Injili ya Luka mlango wa 19 mstari wa 41 hadi ule wa 44. Nasoma katika jina la Yesu. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika saa hii, hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Naomba nirudie. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu unayenitazama, mpendwa wangu unayenisikiliza kupitia Lindi FM, usiku wa leo nina neno linalosema jua siku ya kujiliwa kwako. Jua au tambua siku ya kujiliwa kwako. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu wakati ule anaingia mjini Yerusalemu, ile wiki ya mwisho ambayo aliingia Yerusalemu, na mwisho wa wiki ile akaenda pale msalabani kukamilisha kazi kuu ya ukombozi wetu pale Golgota. Maneno haya Yesu, Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji. Ukisoma vitabu vingine, Yesu alikuwa pale katika mlima wa Mizeituni, akiwa pale juu kabisa wakati anaingia mjini Yerusalemu ile wiki ya mwisho. Biblia inasema aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Kwa nini? Akamwambia kwa sababu zitakuja siku ambazo adui zako watakuzunguka, watakuzingira, watakuhusuru, nao watakuponda ponda, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya Yesu aliyasema kwa sababu alikuwa anaingia katika mji wa Yerusalemu. Aliuona mji wa Yerusalemu kwa maana ya wenyeji, watu waliokuwa wanakaa Yerusalemu, wakuu wa makuhani, waandishi wa Torati, wakuu wa watu, Mafarisayo na Wayahudi kwa ujumla waliokuwepo pale Yerusalemu. Aliwaona walikuwa hawana habari kabisa na ujio wake, hawakutetemeka chochote, japo kweli wapo walioshangilia, waliokuwa wanasema furahi sana e binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, amepanda punda na mwanapunda. Wako walioshangilia, lakini Yerusalemu yote, kwa maana ya Wayahudi waliokuwepo ndani ya Yerusalemu, wakuu wa makuhani, waandishi wa watu, watu wote waliokuwepo Yerusalemu wakati ule, yaani ujio wa Yesu Kristo kwao, tendo la Yesu kuingia Yerusalemu wala alikuwashtua. Walikuona kama ni mtu tu wa kawaida. Hawakujua ujumbe aliokuwa nao. Hawakujua kusudi la Yesu Kristo kuingia Yerusalemu na ujio wake Yerusalemu. Japo walisikia habari zake ya kwamba alienda huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, na kwamba alikuwa akifundisha katika masinagogi yao habari ya ufalme wa Mungu, akiwaambia watu tubuni, maana wakati umetimia. Wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Hawakuwa na habari kabisa Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu alipowaona wana wa Israeli au Wayahudi walivyokuwa wamekaa pale Yerusalemu, alipoona wakuu wao, wakuu wa Mafarisayo, makuhani, kuhani mkuu, wote kwa ujumla wao walikuwa wamekaa wameridhika, hawana mshtuko wowote juu ya ujio wake. Ujumbe aliokuwa ameubeba wao haikuwa kitu, hawakudhamini chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kifupi, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, hawa watu hawakujali, walikuwa wamezama katika shughuli zao. Mawazo ya kwamba huyu ni Masihi amekuja kuwaokoa wao na dhambi zao hayakuwepo. Kama ni kwenye shughuli waliloea, walizama kwenye utafutaji waliokuwa nao. Kila mmoja alikuwa hana habari na ujio wa Kristo. Hawakujali ujumbe au misheni aliyokuwa nayo, wala hawakushtuka. Ndio maana Yesu anawaambia maneno haya. Naomba nirudie. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii, ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, yapasayo wokovu. Ungalijua katika siku hii, yani katika wakati ulionao, ungalitambua, ungalielewa kwamba mimi Kristo ninaingia Yerusalemu kwa ajili ya kazi njema ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu na kuja kulitimiza lile ambalo Manabii walitabiri miaka nenda rudi. Hata Musa kiongozi wao wa Wayahudi wa Waisraeli alipokuwa nao jangwani aliwaambia, Mungu atawainulieni na itakuwa ya kwamba Mungu atawainulieni mtu kama mimi, msikieni huyo, na atakuwa kila asiyemsikiliza atauawa. Sasa Waisraeli, Yesu alipokuwa anaingia pale Yerusalemu, walikuwa wameloea. Hata habari za Yesu, matendo yake ya ajabu, kazi yake kuu aliyokuwa anaifanya, kuponya wagonjwa, kutakasa wenye ukoma, kufufua wafu, hali aliyokuwa nayo Yesu, ujumbe aliyokuwa nao, kuhubiri kwake habari za ufalme wa Mungu, kuponya wagonjwa, kufundisha katika masinagogi yao, waliona sio kitu. Huyu ni Masihi gani? Si tunajua Masihi akija atatuokoa na utumwa wa Warumi, maana walikuwa wanatawaliwa na Warumi wakati huo, atatupigania. Kwa hiyo wao ujio wa Masihi, ujio wa Kristo kwao ilikuwa ni kwamba akija atashughulika na mambo ya kisiasa, atawakomboa na utawala Warumi, atawaondoa katika mgandamizo, katika maonezi ya utawala wa Rumi. Kwa hiyo mambo ya Yesu ya kuhubiri ufalme wa Mungu, ya kuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri maskini wa roho, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hawakujali. Kwa hiyo Yesu akawalilia. Kwa nini aliwalilia? Kwa sababu alielewa kama leo hawatampokea, wakajitoa kwake, wakamwamini, wakamlilia Mungu, yamkini Mungu angewaokoa na hatari iliyokuwa inawajia. Wakati Yesu anayasema maneno haya, alipoona Wayahudi wamezama katika mambo yao, Yesu aliona mbele yake, baada ya muda mfupi, miaka 40 baadaye, Yesu alikuwa anaona namna ambavyo mji huu wa Yerusalemu utakuja kuchomwa moto, utakuja kuteketezwa na dola ya Kirumi, na wengi wao wataangamizwa. Kwa hiyo Yesu akawalilia, kwa sababu kwa wakati ule walipokuwa na amani, walipokuwa na nafasi, hawakuweza kujiandaa. Anamwambia, laiti ungalijua katika siku hii ya leo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzunguka, watakuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe kwenye majengo waliokuwa wanayaona. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anawaambia hamkujua wakati Mungu anawatembelea. Mungu anataka awasaidie. Mungu anataka awapatanishe yeye na ninyi na yeye. Mungu anataka mumwombe. Mungu anataka mgeukie ili awaepushe na hatari itakayokuja. Anasema kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Yaani kwa lugha rahisi, wana wa Israeli hawakuelewa kwamba ulikuwa ni ujio wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ulikuwa ni ujio wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli kupitia Yesu Kristo, kuwasaidia, kuwaokoa, kwa hatari iliyokuwa mbele yao. Ni kama leo tunapokuwa tunahubiri habari za wokovu, ya kwamba Yesu yu waja, okokeni, acheni dhambi, baba tubu dhambi zako na kumwamini Kristo, tengeneza maisha yako, Yesu yuko karibu kurudi, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Yaani wanadamu tunapokuwa tunahubiri kwa wakati huu habari njema za wokovu, habari njema za neema ya wokovu, watu hawaelewi kwamba ni ujio wa Mungu kwao. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, hawakuelewa kabisa kwamba ule ulikuwa ni ujio wa Mungu kwao kupitia Kristo, na ulikuwa ni muda mwafaka wao kugeuka, kutubu na kumwamini Kristo. Biblia inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo pale Yerusalemu, japo watu walitandika nguo, wakaweka, wakawa na matawi wanashangilia, Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu yote, yani watu walio wengi hawakujali, hawakuelewa ya kwamba ule ulikuwa ni ujio wa Mungu kwao, kama ambavyo Mungu alivyoona dunia imeharibika wakati wa Nuhu. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, akampa maelekezo, mikono 300 refu, mikono 50 upana, mikono 30 kimo. Baadaye akamwambia utaingiza wanyama wawili wawili, jike na dume, na viumbe hivyo hivyo. Nuhu akahubiri kwa muda wa miaka 120. Wanadamu wa kizazi chake hawakutambua huo ulikuwa ni ujio wa kwamba Mungu aliwajilia, Mungu aliwatembelea, Mungu alisema nao ili kusudi waweze kumgeukia, ili kusudi waweze kutubu dhambi zao na kumwamini Mungu kwa kupitia Nuhu, kupitia mafundisho aliyokuwa anafundisha. Watu hawakuelewa kwamba ulikuwa ni ujio wa Mungu kwao kupitia Nuhu. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa imelala. Yerusalemu ilikuwa gizani. Haikutambua wakati wa kujiliwa kwao. Na kwa sababu hawakutambua wakati wa kujiliwa kwao, hawakujiandaa, hawakupatana na Mungu, hawakutengeneza maisha yao. Badala yake Mungu akaendelea kuwa na hasira juu yao. Mpendwa wangu unayenitazama kupitia Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM, wakati Yesu anaingia Yerusalemu ilikuwa ni kama mwaka wa labda wa 26 baada ya yeye Yesu kuzaliwa. Yesu alikuwa ndio wiki yake ya mwisho. Akaulilia ule mji, akaona hatari iliyokuwa mbele ya Waisraeli waliokuwa wanakaa Yerusalemu, Wayahudi waliokuwa wanakaa Yerusalemu. Akaona hatari ambayo ilikuwa inaujia mji wa Yerusalemu miaka 40 baadaye. Yesu akaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu akaulilia mji, watu hawakushtuka. Yesu akaingia mji wa Yerusalemu. Biblia inasema alipoingia moja kwa moja alienda hekaluni, akawafukuza watu waliokuwa wanafanya biashara pale, waliogeuza hekalu kuwa pango la wanyang'anyi badala ya kuwa nyumba ya sala. Yesu akapindua meza zao. Wiki nzima Yesu akawa anaingia na kufundisha Yerusalemu na kuambia habari za ufalme wa Mungu. Yerusalemu ikaendelea kulala. Mwisho wa siku Yesu akasulubiwa, wakamdhihaki, wakamcheka. Walikuwa wamelala, wako gizani, hawakujua yaliyowapasa katika siku hiyo yawapasayo amani. Kama ambavyo leo tunahubiri habari njema za wokovu kupitia Yesu Kristo, tunawaambia watu tubuni, Yesu, tubuni dhambi zenu na kuiamini Injili. Wakati umetimia, dalili za Kristo kuja kulinyakua kanisa na dalili za dhiki kuu ziko mlangoni na dalili za mwisho ulimwengu zimetimia. Wanadamu hawajui ni Mungu anawajilia kupitia Injili, hawatambui. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wana wa Israeli hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Historia inasema hivi: baada ya Yesu kukamilisha kazi pale msalabani, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Siku 40 akawa anatoka, anawatokea wanafunzi kwa namna nyingine nyingine. Baadaye Yesu akapaa. Baada ya ile siku ya 40 Yesu akapaa. Akamwambia, kaeni humu hata mvikwe uwezo tokao juu. Msitoke humu Yerusalemu. Nyinyi wanafunzi wangu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi, lakini kaeni humu hata mvikwe uwezo tokao juu. Baadaye wanafunzi walijaa Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri Injili kwa nguvu. Kwenye mwaka 66 AD, yani baada ya Kristo. Hiyo ni historia sasa haijaandikwa hapa, ila nakuambia unabii ambao Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu ulitimia mwaka wa 66 AD au baada ya Kristo. Waisraeli waliasi utawala wa Rumi, walimwasi mfalme. Kulikuwa na mfalme wa Kirumi aliyekuwa anaitwa Vespasian. Vespasian si muhimu sana kushika, lakini alikuwepo enzi zile. Wakamwasi huyo mfalme. Walipomwasi, miaka 4 baadaye alimtuma mtoto wake ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi, Jemedari Tito. Wakaja wakausuru mji. Kusema kweli, kwa mara ya kwanza walishindwa namna ya kuingia. Ndio huu nabii ukatimia, wakawazingira. Maana zamani zile miji ilikuwa inalindwa kwa kuta. Kwa hiyo wakawazingira, wakawajengea boma, wakawazingira. Na walipowazingira wakawausuru. Historia inasema ule mji wa Yerusalemu ulichomwa moto mwaka wa 70 AD, yani baada ya Kristo. Ulichomwa moto, na inasadikika Wayahudi wapatao 600,000 walikufa ndani yake. Wengine walikimbia, wakatawanyika, wakakimbilia mataifa mengine. Kwa hiyo mwaka wa 70 baada ya Kristo, mji wa Yerusalemu ukachomwa moto, wengi wakafa. Wengi wakafa. Hapo nyuma hapo kulikuwa na huyo mfalme Nero. Aliwaua mitume, akawatesa. Mji ukaja ukachomwa moto, watu wakakimbia. Watu wapatao 600,000 walikufa. Huu nabii ukatimia. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua wakati wa kujiliwa kwao.
Yamkini wakati Kristo anaingia, kama wangepata neema ya kumkubali, labda huo uharibifu, labda hiyo shida isingaliipata Yerusalemu na wakazi wake. Pengine watu wangeelewa ujio wa Yesu Kristo kwao, kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ni mfalme, kwamba Bwana Mungu amemleta awe ukombozi kwao. Mungu amemtuma kama ambavyo Mungu alimtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwaleta Kanaani. Kama laiti wangalielewa Yerusalemu na Wayahudi wote kwa ujumla, yamkini mabaya haya yasingaliwapata. Lakini kwa sababu hawakuelewa, hawakutambua majira ya kujiliwa kwao, kwamba Mungu aliwajilia, Mungu alikuwa anasema nao, Mungu alikuwa anawatembelea. Ulikuwa ni wakati wao kupatana na Mungu, ulikuwa ni wakati wao wa kumwamini mwana wa Mungu. Hao Waisraeli walikuwa gizani na shida ikawapata. Mji wa Yerusalemu ukachomwa moto. Huu nabii ambao Yesu aliusema ukatimia mwaka wa 70 AD. Wakafa Wayahudi wengi mno, 600,000 inasemekana. Wengine wakakimbia, wakatawanyika, wakaenda kwa mataifa mbali mbali, wakawa yani taifa la Israeli likapotea kuanzia mwaka huo. Ndio maana Yesu aliwaambia hautasaliwa jiwe juu ya jiwe. Huu nabii ulikuwa ni unabii wa kuwaokoa wana wa Israeli. Yamkini kama wangalitambua wakati ule kwamba huyu ni Kristo anakuja kutuokoa, Kama wangalitambua kwamba kweli Yesu amezaliwa na Bikira Mariamu na malaika Gabrieli alitoa taarifa kwamba kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Hao wenzetu hawakujali, hawakutafakari, hawakufuatilia kutembelewa kwao na mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu. Matokeo yake hawakujiandaa. Siku wa leo mpendwa, napokuwa nafundisha somo hili, nimesema hivi: tambua au elewa au fahamu saa ya kujiliwa kwako na Bwana, saa ya kutembelewa kwako na Bwana, ili uweze kufanya wakati huo huo ya kupasayo amani, ya kupasayo wokovu, ya kupasayo uzima, ili upate kusalimika, ili upate kuokoka. Ninapofundisha somo hili nasema hivi, wana wa Israeli, Yesu aliwaambia hivi: laiti ungalijua wewe katika siku hii, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa maana zitakuja siku, kwa maana zitakuja siku ambapo adui zako watakuzunguka, watakuzingira, watakuhusuru pande zote, wewe na watoto wako, na watakuangusha ndani yake, ndani ya mji, wasikuachie jiwe juu ya jiwe Kwa sababu hukutambua, kwa sababu hukutambua. Sikiliza neno hili, kwa sababu hukutambua, hukujua, hukuelewa, hukufahamu siku ya kujiliwa kwako. Hawakujua kwamba Bwana amewajilia, Bwana amewatembelea, Bwana amekuja ili awaokoe. Ngoja nikupe mfano. Haleluya. Ngoja nikupe mfano. Ibrahim wakati ule anaitwa Ibrahim wakati ule ni mzee wa miaka 99 na Sarai ni mkongwe wa miaka 89. Wao walitambua kujiliwa kwao na Mungu, kutembelewa kwao na Mungu. Ibrahim alipoona wale wageni aliwakimbilia, akawakaribisha, akawaandalia chakula, wakala wakashiba. Baadaye wanamwambia, yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko huko. Akasema mwakani wakati kama huu atakumbatia mtoto. Sara akacheka kule alikokuwa. Unaona, Ibrahim alielewa wakati wa kujiliwa kwake na Mungu. Ndio maana aliwakaribisha wale wageni, na wale wageni wakawa na ujumbe, wakamwambia ujumbe wa habari njema. Hata Lutu mtoto wake alipotembelewa kule Sodoma na Gomora, aliwaelewa wale wageni, alijua Mungu amemjilia, akawakaribisha, akawakarimu. Na mwisho wa siku wale watu wa Sodoma na Gomora walipotaka kumdhuru, wakimwambia wako wapi wale wageni walioingia kwako? Lutu akajaribu kuwakinga, akiwashawishi awape hata binti zake. Wale watu wa Sodoma na Gomora hawakujua chochote, lakini Lutu alijua saa ya kujiliwa kwake na Mungu. Mwisho wa siku wale watu wakafunga mlango, wakawapiga upofu wale watu mpaka kukacha. Na kesho yake wakamtoa Lutu na mke wake na binti zake, wakawatoa katika mji wa Sodoma na Gomora, na baadaye wakauteketeza ule mji wa Sodoma na Gomora. Lutu alijua saa ya kujiliwa kwake na Mungu. Alielewa Mungu amemtembelea. Ulimwengu wa leo hauelewi kwamba Bwana anautembelea kwa njia ya Injili, kwa njia ya wahubiri wa Injili, kwa njia ya sisi tunavyohubiri hivi kupitia Sibuka TV au Lindi FM. Watu hawajui kwamba ni Mungu anawajilia, anasema nao, anataka waelewe, wafahamu ya wapasayo katika saa hii, ya wapasayo kutenda. Ndio maana nimesema somo letu linasema jua siku ya kujiliwa kwako, tambua siku ya kujiliwa kwako, elewa siku ya kujiliwa kwako ili ujiandae. Wenzetu hawakuelewa kwamba Kristo amewatembelea. Kristo ameletwa na Mungu ili kupitia yeye wapate kuokoka, wapate kusalimika na shida iliyokuwa mbele yao. Hawakufahamu. Matokeo yake Tito alipokuja akauhusuru mji, akauchoma moto. Watu wengi karibu, wanasema katika vitabu vya historia, watu 600,000 wakafa, na taifa la Israeli likatawanyika kabisa tangu 70 AD. Wamekuja kurudi kama taifa miaka 1878 baadaye, kwa maana ya kwamba mwaka 1948 mwezi wa 5 ndio taifa hili likaundwa la Israeli. Bwana Yesu atusaidie.
Elewa saa ya kujiliwa kwako na Bwana. Mama anayenisikiliza, baba anayenisikiliza, Biblia inasema Mungu ulituma neno lake huwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao. Usiku wa leo, elewa saa ya kujiliwa kwako. Saa ya Kristo kulinyakua kanisa iko mbele yako. Saa ya hukumu ya watakatifu iko mbele yako. Saa ya dhiki kuu iko mbele yako. Na saa ya hukumu yote, yani mwisho wa ulimwengu, iko mbele yako. Sasa kama iko mbele yako, huu ni wakati ambapo Mungu anakujilia, anazungumza na wewe. Wakati wa kujiliwa na Bwana ni wakati wa wewe kutengeneza maisha yako. Wakati Mungu anaposema na wewe, Mungu anapoongea na wewe, ndio wakati wa kujiliwa kwako na Bwana. Yaani ni wakati ambapo Mungu anasema na wewe, na huo ndio wakati unaopaswa kuelewa ufanye nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nirudie maandiko haya alafu nikaze kitu fulani ninachotaka kukisema. Katika maandiko haya Yesu anasema mstari wa 41 na 42, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii, sio siku nyingine, katika siku hii, yani sasa, yapasayo amani, yapasayo wokovu, yapasayo uzima wa milele. Ungalijua sasa ni wakati wa kutubu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 mstari wa 30 na wa 31. Wacha nikusomee Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 30 na wa 31. Biblia inasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Sasa, kwa hiyo wakati wa sasa ni wakati wa wokovu. Huu ni ujilio wa Mungu kwako. Wakati huu ndio Mungu anakujilia. Unapaswa uelewe. Huu ni wakati ambao Mungu anasema na wewe, anakusihi. Bwana Yesu atusaidie. Anakusihi baba unayenisikiliza, anakusihi mama unayenisikiliza, ya kwamba itakuja dhiki kuu mbele yako kama utaokoka. Utakufa, na ukifa hujaokoka, mpendo wangu, sio kukuogopesha, lakini ukifa hujaokoka una safari mbaya ya kwenda jehanamu. Ndio maana pia inasema katika Ufunuo sura ya 13, amini sura ya 14 mstari wa 13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya dhiki zao au baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nikusomee andiko lingine katika Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili ule mlango wa 6. Naomba nisome neno hili kwako. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Sikiliza maneno haya.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, siku ya wokovu ndio sasa. Yaani sasa ndio siku ya wokovu. Sasa ndio muda wa Mungu kukusikia. Kama ukisema niko hapa mimi mtumishi wako, ninatubu dhambi zangu na kuziacha. Kama baba unayenisikiliza, wakati wa sasa ndio wakati wako wa kupatana na Mungu. Naweza ukasema, Baba Mungu, niko hapa, mimi ni mwenye dhambi, ninakubali kutubu dhambi zangu na kuziacha, ninakubali kuokoka. Ndio wakati upasao amani. Huu ndio wakati Mungu anakujilia kupitia neno lake, kupitia habari njema usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo. Huu ndio wakati Mungu anakujilia. Anataka utengeneze maisha yako. Ziko siku mbaya mbele yako, na sio mbele yako tu. Ziko siku mbaya zinazoujia ulimwengu sasa. Yaani Biblia inasema dunia imelewalewa kama machela. Yaani iko karibu kuvunjika. Mambo yameharibika, kama ni uasi, kama ni uovu umepitiliza. Huu ni wakati ambao Mungu anasihi kwa vinywa vyetu kwamba utubu dhambi zako, umwamini Yesu. Anasema tazama, siku ya wokovu ni sasa. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Siku ya wokovu ndio sasa. Wakati uliokubalika, anasema nalikusikia. Siku ya wokovu nalikusaidia, ndio sasa. Wakati Mungu anaweza kukusaidia kupitia vinywa vyetu watumishi, tukakuongoza sala ya toba, ukatubu dhambi zako na kuziacha, ukamwamini Yesu Kristo. Ninakusihi sana mpendo wangu unayenisikiliza, usikubali Bwana yani kanisa la Mungu likanyakuliwa ghafla na dhiki ikaanza, alafu ukawa katika shida. Elewa, haya ni majira ya mwisho kabisa. Ni wakati ambapo unatakiwa umwamini Kristo, umgeukie Bwana. Wacha nikusomee maandiko mengine katika Warumi ile sura ya 13. Warumi sura ile ya 13. Naomba nisome mstari wa 11 hadi wa 14. Warumi mlango wa 13 mstari wa 11 hadi wa 14. Pia nasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama sasa tukijua ya kwamba sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini, kama tukijua ya kuwa usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, Biblia inasema Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Biblia inasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Yaani sasa hivi, yatupasayo sasa hivi. Biblia inasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Wakati huu wa sasa tunachopaswa kufanya ni kumvaa Bwana Yesu, ni kutokuangalia mwili na kuwasha tamaa zake. Hayo ndiyo yatupasayo. Wakati wa sasa ni lazima tuelewe kwamba usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Biblia inasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kwa hiyo mpendo wangu unayenitazama, wakati huu ni wakati uliokubalika. Wakati huu ni wakati wa saa ya wokovu. Yaani ni wakati wa kufunga mota na kusimama imara tukimsubiri Kristo kuja kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusiwe kama watu wa Yerusalemu. Yerusalemu haikuelewa majira ya kujiliwa kwake. Hawakujua muda ambao Yesu aliwatembelea. Hawakufahamu. Yesu akiwa katikati yao hawakumtambua. Walikuwa wanafikiri atakuja Masihi atakayewaokoa na utawala wa Kirumi. Kwa hiyo kujiliwa kwao na Kristo, walifikiri atakuja kwa nguvu za kijeshi na kushusha serikali yake. Kumbe hawakufahamu huyu alikuwa ni mfalme ambaye alikuja kutengeneza kwanza mambo ya rohoni, ambaye alikuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni ujio tofauti. Wakati Wayahudi wao wanafikiria mambo ya kisiasa na utawala wa kidunia, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alikuja kwanza kututengeneza katika mioyo yetu, kutuokoa kutoka maisha ya giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kiroho wakati ule. Alikuja katika hali ya unyonge. Alivaa mwili huu wa kuharibika, japo yeye hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu unayenisikiliza, elewa majira ya kujiliwa kwako. Elewa saa ya kujiliwa kwako, ili upate kujiandaa, ili upate kujiweka tayari. Sisi hatupaswi kukutilizwa tukiwa hatuna maandalizi. Sisi tuna bahati, na ni vizuri usiku wa leo ninapokuwa naongea na wewe uwe makini wakati wote Bwana anapokutembelea. Uwe makini wakati wote Bwana anapokuja kwako asije akakupita, asije akajidhihirisha kwako alafu ukashindwa kumtambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tulio nao ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa kujiandaa tayari ili tusinusuriwe na adui shetani, ili adui shetani asitushinde. Huu ni wakati wa mimi na wewe kupatana na Mungu wetu. Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuweka mambo sawa mbele za Mungu. Wenzetu walikutilizwa wakaangamizwa kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Mungu akupe neema ya kuelewa kujiliwa kwako. Sisi hatumo gizani. Wacha nisome kitabu cha Luka tena, Luka 21. Luka 21 mstari wa 34 hadi wa 36. Haya ni maandiko au neno la Mungu la kutuweka sawa. Jua siku ya kujiliwa kwako. Tambua siku ya kujiliwa kwako, kwamba usipofahamu kwamba Bwana amekujia, Bwana amekutembelea, hutajiandaa na matokeo yake atakuacha hivyo hivyo, hutapokea chochote. Wana wa Israeli hawakutambua kwamba Bwana aliwajilia. Mwisho wa siku walikutilizwa vibaya. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Luka ile sura 21 34 mpaka 36 anasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajilia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonya, inatuambia basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajilia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Huu ni ushauri. Tunaambiwa basi kesheni ninyi mkiomba ili mpate kuokoka katika saa iliyo tayari kuajilia wote wakao juu ya dunia hii. Kwa hiyo mimi na wewe hatupaswi kuwa gizani kama wana wa Israeli walivyokuwa gizani, au kama wenyeji wa Yerusalemu walivyokuwa gizani. Ujio wa Yesu Kristo kwao haukuwa na maana. Yesu kuwatembelea, ishara zote Yesu alizozifanya katika maisha yake, ziara zote alizofanya Yesu akizunguka, akiingia na kutoka Yerusalemu, akiponya wengi walioonewa na yule ibilisi. Wenzetu walisikia Yesu amemfufua Lazaro, Yesu alimponya yule aliyepoza miaka 38. Yesu amemponya yule kipofu aliyekuwa amezaliwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, alikuwa kipofu.
Bwana Yesu atusaidie. Hawakufahamu, hawakujua. Kwa hiyo ujio wa Yesu kwao haukuwa kitu, walibaki gizani, na adui alipowajia aliwaweza. Nataka nimalize na wewe, nataka nikwambie, muda ambao uko hai, mpendwa wangu, baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, huu ndio wakati ambao Mungu anakujilia. Neno la Mungu linapokuja kwako ni ziara ya Mungu kwako. Ni Mungu anakuja kwako rasmi, anasema na wewe kwamba wasemaje, uko tayari kunipokea? Uko tayari kuacha dhambi? Uko tayari kutubu dhambi zako? Uko tayari kuacha michepuko yako, ulevi wako, kutokuamini kwako, kukataa wokovu? Huu ndio wakati, usichelewe. Wayahudi ndani ya Yerusalemu walichelewa chelewa. Matokeo yake jemedari Tito alipokuja siku zile aliwazingira, akawachoma moto, wengi wakafa 600,000 na wengi wakakimbia. Usingoje uharibifu wa jinsi hiyo. Kristo akija leo akilinyakua kanisa, kitakachotokea duniani ni kidumbwendumbwe. Nilifundisha juu ya dhiki kuu iliyopo. Kristo akilinyakua kanisa, inakuja dhiki kuu ya miaka 7. Baada ya pale utawala wa Kristo, lakini mwisho wa siku ni hukumu. Pale katikati mambo yako mengi, hatuwezi tukayasema yote, lakini itoshe kwamba Kristo akilinyakua kanisa sasa, kinachofuata ni shida. Jiokoe nafsi yako. Kama umenielewa, sema maneno haya. Nataka nikuombee. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekubali kutubu dhambi zangu na kuziacha. Bwana Yesu, nimekubali kuokoka. Niokoe sasa. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani inioshe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kuniokoa na kunifanya mtoto wako, katika jina la Yesu, amen. Wacha nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wamwona ndugu yangu huyu ambaye amesikia neno hili la uzima, neno la kufahamu kujuliwa kwake na wewe. Neno hili nimelisema kwake kwa muda wa saa moja. Mpe neema ya kujiandaa, mpe neema ya kujiweka tayari, mpe neema ya kuishi maisha matakatifu. Mkuze huyu ndugu aliyekubali kuokoka, msimamishe, mpe kutembea na wewe maisha yake yote, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
EAGT. Sibuka TV.